Sikujua kazi nimeipata wapi. Mziki wa pili mpaka wamekuja na mbwa na kazi haijaonekana. Noma.
Twende mziki wa kwanza kwanza huo.
Mziki wa kwanza search pale, search pale, search pale, search pale, bi mkubwa pressure mzee, oh, inakwambia pale pale mzee ikabidi ampigie mdogo wake, babangu mdogo sasa alikuwa mwanajeshi, ni mwanajeshi mstaafu. Akampigia simu, bwana da hapa bwana, mwanao kaja na ugeni tena, mazingira moja mbili tatu, yani hapa yeye nje kwa sio poa, shaonekana tena mimi hapa Dangulo hapa mwanangu anauza madawa si ya balaa tu. Baba akaniambia hebu kwanza nipe niongee nao hao waliokuja hapo. Kweli mmoja wapo akapewa simu akawaongea nao. Nahisi akawaambia tu principles za kikazi. Sijui unanielewa? Principles zao za kikazi. Saa chini mtakachokuta na nini hivyo muondoke na huyo huyo muhusika mwenyewe. Hao wazee wawili mtu na mke wake hao waacheni kama walivyo.
Alivyo.
Wenyewe chochote mtakachokuta nendeni na huyo mtoto wao ambaye ndio suspect mwenyewe mkubwa.
Na kama mjakuta.
Na kama mjamkuta na chochote huyo mwacheni hapo hapo. Wewe kama nani unaongea hivi? Mimi sio kama nani, ila utanijua tu endapo nitakapokuta mazingira mengine na maagizo niliyotoa yako tofauti. Basi tutafahamiana huko huko. Nyie mmetokea wapi? Oh, sisi DCIA kitengo sijui tumetokea town huko. Ah, basi poa. Kama DCIA na kitengo hicho nakijua, basi haina shida. Fanyeni kazi yenu. Basi bilinge bilinge pale mwanangu sachi huku na huku, wanataka tena waondoke na mimi. Kaambia bwana maafisa, hapa ondoki mtu. Yaani ungekuwa mmekuta chochote hapa ndo mngeondoka na mimi, lakini kwa sasa hivi hapa ondoki na mtu. We bwana, ilikuwa noma. Noma tena la pili. Mzee baba nataka nibebwe, vibaba vinataka vinikamate, vinipakie kwenye cruiser, afu yule janki ndo tayari ana gramu 2 nishamuuzia, kinakwenda kama kidhibiti, afu ile noma mzee baba. Mimi nikasema kwenye road fedha stand kwanza humu ndani yenyewe kwanza stoki. Bwana, mpaka tuliumizana mule ndani mwanangu. Tuliumizana na damu zikatoka. Kiki likakalala mule ndani. Hatukulala siku hiyo, zile cruiser kwanza zilibaki pale na yeye tuliumizana, wakabidi tena watu wakaanza kujipa first aid kwanza, huduma za kwanza, lakini ikawa noma. Akaitwa mjumbe, akaitwa mwenyekiti, bwana una ripoti za huyu kijana kuhusu ndio. Unajua tena watu washapandikizwa chuki. Hapa sema ndio hivyo tu ndio kwao. Lakini ndio kama ndio angekuwa sijui mpangaji au sijui na nini. Yaani kitambo tushamhamisha. Sijui unanielewa vizuri, lakini sasa ndio kwao, mzao mtoto ndio kazaliwa hapo, yani ndio hivyo yani kwao yani, lakini kama ndio kwa kapanga sijui nani, lakini kitambo tulikuwa tunamshamhamisha. Mwenyekiti kaongea hivyo, mjumbe kaongea hivyo, kaona hapo okay. Sasa kwa hiyo nyinyi wote leo moja, si ndio? Sasa mimi hapa siondoke, yani hapa mimi leo ndio mtaniua. Najiamini mzee baba, na hata popote yani tunasimama. Mimi sheria nazijua, umeona bwana, sheria nazijua. Basi tumeruka pale, tumeruka kilikakala hajangoka mtu mzee baba. Mwisho wa siku mzee mwenyewe nikawa nishachubuka chubuka na nini. Baadaye nikabidi nitoke pale niende zangu pharmacy. Nikachukua chukua yuso nini ile kusafisha safisha baadhi ya vidonda nini, si unajua zile kujitibia. Ule ugeni ukawa umeondoka. Ugeni ukawa umeondoka, sema wakawa wamewekwa watu sasa.
Waangalie sasa.
Waangalie na wapeleleze. Mimi kama kawaida yangu kazi ikiisha kinyamsisi. Sometime moja
Zihela sasa, zihela kule juu.
ile 50,000 ipo kule juu, na nilijua tu ile hela kwamba ya moto, na nikasema hii hela sisi siitumii hapa, iache kwanza ikae huko huko. Basi akawa sasa wateja wengine nikawa mimi nakuwa niko makini, naangalia kwanza na ile hela, au nikiwa tuna wasiwasi nayo, muda huo huo natoka faster naenda nanunua, naweza nikanunua hata vocha nikaiweka tu, yani ni change tu niibadilishe ile hela. Kwa muda mwingine ukawa vishawishi vingine vinakuja, lakini najua kabisa hapa yani hela mpya kwanza sichukui, afu yani hela nikiwa na mashaka nayo tu mwenyewe faster tu natoka naenda nanunua kitu kingine faster na change na baki na hela za kawaida. Ikawa hivyo. Oa, nimewapa tabu wale jamaa, nimewapa tabu wale jamaa mpaka siku ya siku ule ugeni umekuja pale, umevunja geti, umenikuta niko kigaeni mzee baba.
Nasaga.
Niko kigaeni nafunga kazi, afu na vijana kama 11 wanasubiri kazi, maana kazi ilichelewa, afu saa 9 usiku kazi ndio imeingia. Kwa hiyo ile nimeingia na kazi tu, nikawa nimewaingiza wauni uwani pale, wanasubiria kazi, mimi niko zangu kigaeni, napata bwana ile geti sio wale wasenge walipanda juu wakabenjukia ndani, afu ule mlango ule ulikanyagwa tu na shangani ile watu hawapa. Kwa na mimi ndijisahau, maana uwaga nikifungaga kazi ninakuwaga na beseni la maji chini pembeni.
Anything happen, lolote linakuwa linatokea hapo hapo tu mimi nakuwa ni mtu wa ku deliver. Si unajua zile. Sasa siku hiyo nikawa nishajiamini, saa hizi usiku saa 9 hii. Baridi tu. Wewe niwafungie hawa.
Kwa ukitia kwenye maji zinayayuka au vinakuwaje?
Inayayuka kabisa, ushahidi ushapoteza ushahidi. Hawezi askari akabeba maji aje na mahakamani eti kamwaga madawa yako huko. Pale tena ushahidi haupo, hata umpe mkemia. Maana ukikutana na madawa mkemia mpaka yakapimwa, unaweza ukasota mzee baba. Mpaka yakapimwe kwa mkemia, afu majibu yarudi, ndo tunaita result. Majibu yarudi, result ikishakuja ndo mzee unapanda mahakamani, unaenda unababuliwa. Sasa basi siku hiyo sasa nimejisahau, nafunga kazi ze nje na watu kama 11 hivi wanasubiri kazi, unajua hiyo toka saa 10 jioni watu mwana wanataka kitu changu kile, unajua zile mzee baba, mpaka wanaona bora wakisubiri tu. Alafu siku hiyo sasa mimi nampigia simu chafu, ndo ananiambia bwana, mimi ndio kwanza niko Zenji. Kwa nikamwambia kwa ukitoka Zenji huko mpaka saa ngapi? Akamwambia bwana, mimi huko kwanza nitatoka zangu jioni, boti ya mwisho kabisa ndio nitatoka nao, kwa usiniforce mimi mwenyewe, unajua bana hii dili, kwa mimi nitakuja muda ninaotaka mimi. Nikamwambia basi baridi, ila mimi mwanangu golini sina kazi, afu watu wananisumbua wanataka kazi.
Kwa mzigo unatoka Zanzibar.
Chafu mzigo unatoka ukawa unatoka Zanzibar. Kweli ile chafu yangu kwa watu pia wasiane, mimi nikawa naisikilizia, sitaki nimsumbue. Atakuja muda anaotaka yeye. Basi na mimi mwenyewe tena baadhi ya stock zangu nikawa napiga piga mimi mwenyewe, yani ile kangaga. Wanangu kama 11 hivi wako uani wanasikilizia ngoma. Oya, mpaka saa 8 8 hivi chafu ndio inaingia pale, nakuja na ipa hela yake mzee, nachukua uzito wa 50 mwanangu, naingia nao ndani tu, nafunga gate tu pale, naingia nao ndani, napasha kigae tu mzee baba, natia vimbwanga mezani. Si unajua zile, natia vimbwanga mezani, naanza kusaga tu ili niwafungie. Oya, ule mlango maana si usiku, wale pale wakawa wale wauni wangu 11 wakawa wamejipigia kule uani kule, kuna ile nyumba kubwa kipindi hicho iko kama linta tu kimo cha hivi. Wakawa wamekaa kule, nimewapigilia kule, sitaki gozi gozi, makelele makelele, wanapiga piga tu story, wengine wana mwani wamelala hapo hapo nini, baridi nimewawekea mkeka. Kumbe kule chafu mwanangu zimekuja zimeruka ukuta, unajua zile zimezama, zimekanyagia ule mlango kini. Mlango wa nilifunga, lakini mlango watu wameingia na mia, mlango hamadi ya sina beseni chini, yani nilikuwa nishajiamini, afu naona saizi hapa usiku basi baridi, kwa vimbwanga vyote mezani. Mzee baba, yeah. Kwanza niliondoka hapo huku nimeumia. Nikataka sasa nilete ule ubishi. Sasa watu tena si wana ushahidi wao na kila kitu kishakamilika, wewe utaenda.
Na ushahidi ushahidi unanyong'onyea tu.
Na bwana ukishakamatwa na ushahidi mzee baba, nguvu yote inaisha. Yani unanyong'onyea. Lakini oa nilijitahidi tu, lakini sivyo nilivyojitahidi mapambano yale ya kwanza na ya pili na ya tatu huko nyuma. Lakini ile siku niliyokutana na vimbwanga, pambano lile lilikuwepo da mpaka mimi mwenyewe nililegea, nikawa niko hoi. Oa nikajikuta mzee baba mpaka anapandishwa ile defender kwanza Amana PFC ikaandikwa kwanza kitu kubwa, ikachukuliwa PFC kwanza, nikaenda kupewa first aid Amana. Amana pale ile nimefungwa fungwa vidonda, nikakaa pale siku mbili, ya tatu nikapelekwa Kigamboni pale. Kigamboni pale kufika pale Kigamboni mzee, kuna gorofa lao pale.
Kwenye gorofa lao lile.
Hii Wizara ya Ardhi sijui kuna gorofa lao pale nyuma ya shule ya Bunge.
Napajua pale, nilienda kumtoa Raskajole pale.
Sawa sawa.
Gorofa kwa juu kule.
Alafu wana selo zao zingine ziko basement chini. Wewe huko ujua ulioni mzee baba, unaletewa chakula tu. Unaletewa asubuhi chai, mikate nini ile, mchana wali ile fresh kabisa kama wa nyumbani mzee baba. Lakini utaeleza, utasema wako vizuri, saluti na wako vizuri. Yawa mama, saluti zote mwanangu, mama anapambana. Oh mama, yani mama pambana hivyo hivyo. Mama Samia, mama anapambana, yani nampa respect zote mama, yani saluti zote. Mama pambana, tuokoe taifa letu. Sijui unanielewa mzee?
Davis anakwambia pambano lilikuwa Mandonga mtu kazi hilo. Pambano lilikuwa Mandonga mtu kazi, Davis anakwambia.
Pambano?
Lilikuwa Mandonga mtu kazi.
Hapo Dave usitoke kwenye mchezo bwana. Umeona sasa mzee baba ndio mpaka nafika pale mzee, naenda naingizwa kwenye zile selo pale Kigamboni na mabandeji yangu mikiki mikiki, lakini ukasema leo mizali sisi tuna ushahidi na kila kitu. Wewe leo utaenda. Yaani wewe leo utaenda, na kweli nikaenda.
Utaenda.
Mzee baba, na kweli nikaenda.
Ukaenda.
Basi mwana nimefikisha kwenye selo zao kwanza, nikaachwa kwanza. Asubuhi nafuatwa. Vipi mzee? Chai ushakunywa? Bado. Ndio nimeamka saa hizi. Nimetoa mswaki, nimetoa Kaoge kwanza, sabuni. Nimewekewa kwenye kisero cha peke yangu, kidirisha nakiona kule. Ona da hapa. Bora hata kidogo ungekuwa Lindela kidogo ile umetoka umeenda kuangalia movie kwenye screen nini, jela za South Africa. Unajua zile jela za viwanjani huko. Lakini sasa huku unacheza na kidirisha tu, unaangalia kidirisha tu, unaangalia mwanga tu. Sasa kule nimetiwa basement, mwanga yenyewe siuoni, ni taa tu inawashwa, haizimiki hiyo taa.
Basi.
Taa tu inawaka mwanzo mwisho, hujui saa hizi saa ngapi, hujui saa hizi saa ngapi. Simu, kila kitu, kila kitu vyote viko ubaoni. Niko hoi nakwambia. Kambi na ugulia madonda. Wewe unajua zile mzee baba. Ile kazi imechukuliwa, ushahidi huo kidhibiti. Nikakaa pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naanza sasa kidogo kujisikia sikia kidogo afadhali afadhali na nini. Nikapandishwa juu gorofani kwenda kuchukuliwa maelezo. Nikamwambia basi jamani, nahitaji kwanza kuwasiliana na familia. Oya, nimetiwa pale, kumbe familia huko haijui nimefichwa wapi.
Bobu, ile sehemu kitengo cha
Oya, familia haijui nimefichwa wapi.
mimi nilipatafuta pale wiki nzima.
Baba anahangaika, familia huku inahangaika. Akapigiwa simu bla zangu mmoja, bwana hapa ugeni ule ulikuja wa Land Cruiser yale, mama naita yale Land Cruiser alikuja hapa ndo alimchukua. Hatujui hata yale Land Cruiser ni ya wapi. Tumeenda Buguruni ya wapo, tumeenda sijui Magomeni, Msimbazi, kote sisi vyote hakuna.
Vituo vyote atatafuta mpaka Amana atakwenda
Mama mpaka hospitali akaenda akamwambia bwana, huyu mtu aliletwa kweli hapa na akatibiwa, akagawa first aid na akaondoka naye. Mama katafuta, wazazi, familia zimetafuta bila kujua niko wapi. Mzee baba, nimekaa nao wale jamaa miezi mitatu
ndani mle
pale pale Kigamboni, nimekaa na wale jamaa miezi mitatu, miezi mitatu wale jamaa, yani wanafanya kazi zao taratibu, yani kila hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua.
mitatu
Miezi mitatu nakula vizuri, naoga. Wewe hiyo miezi mitatu yenyewe sasa tunarudi kwenye upande wa mwani na arosto. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwani unaanza sasa. Bwana wewe, tumbo kutapika, chakula hakiliki, cha jana kinakutana na chai, cha chai kinakutana na cha mchana, cha mchana vyakula vinapandiana. Mwisho wa siku natoa vyombo vinaenda kuoshwa, kula siri, ni kila kidogo natapika mwani, bonge la mwani, bonge la mwani. Mwisho wa siku sasa kutapika, kutapika na kualisha ni kuacha.
ukaacha.
Sikiliza miziki noma hatari, nikazidiwa mule ndani, ikabidi nitolewe pale, ikaitwa ambulance, kuitwa ambulance, kapelekwa hospitali ya pale pale town na hisi sijui kuna hospitali gani, mimi usiku tena sina hili wala lile. Nikaenda kwanza nikatundikiwa drip mzee baba, huku drip huku drip, walipiga kwenye mshipa au wapi, drip huku drip mzee baba. Oh, nimepigwa drip ya kwanza huku moja huku moja, wakapiga. Oh, drip ilikuwa inaenda mpaka drip inakuja zile mbili zinakuja kwenda te te, nishakula huku mbili huku mbili, afu zile za tatu sasa ambao ndo kukamilisha sita ndo zinakuja sasa kwenye hali ya ubinadamu ile ti ti ti, sio poa mzee baba.
4.
Huo mwani niliopelekwa na hapa afu hiyo arosto niliokuwa na pale sio poa, kwa sababu nimeingia pale na bonge la dozi. Sasa unga nasaga mwenyewe, mizaga yote ninayo mwenyewe mzee baba, muda wote mtorijo unatoka. Nimeingia pale na bonge la dozi. Wiki ya kwanza ndo kama hivyo, nikaenda nikatiwa madripu, sio poa. Natoka pale sasa narudishwa tena kule, ndo nakaa. Ikawa sasa mimi ikabidi wao wenyewe wale jamaa sasa kutana, huyu jamaa tushamtilia drip kidogo, sasa kapata afadhali, afu huyu alikuwa na dozi kubwa sana, huyu bora tu tumwanzishe mesadoni pale pale. Sasa wakanianzishia mesadoni ya Bongo pale DCA. Ikawa asubuhi anakuja dokta tap di mlangoni pale anafunguliwa, anakuja nakaa naye kama hivi, napiga story nini, vipi hapo unajisikiaje sasa hivi? Nikaanza siku ya kwanza akanianzishia milimita 30. Wewe huwezi amini ile milimita 30 sikuielewa. Imepika lisaa tu miayo na mwani tena upya.
Upya.
Akapigiwa simu, bwana yeye huku mgonjwa pale hajaelewa hiyo dawa uliompa hajaelewa. Wakati mtu yoyote anayetoka kwenye madawa anayeanza methadone lazima aanze na 30, na hata awe na dozi gani kwa madawa ya hapa Bongo lazima tu yule ya mkavu, kwa sababu 30 inakwenda.